Sana TV.
Laisa ala ma nahnu fihi. Sisi hatutaki hapa, hatukuja hapa kueleza tarehe miladi Rasulillah. Historia ya kuzaliwa mtume inaelezwa katika hafalati almawali kwenye mfungo 6 huko watu wanaeleza kwa kina, hadahumullahu ta'ala wa yahdina. Moja wapo ya jambo limebeba sharafu ya mwezi wa Rajab ni qadhiyatul Isra wal Mi'raj, ni safari takatifu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni safari takatifu kwa sababu mwenye safari yake ni mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyepelekwa safari ni mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikopelekwa ni kwa hala kutukufu, amekwenda kwenye arshi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwezi aliyokwenda nao pia mwezi mtukufu. Ndiyo maana na kisa chenyewe ni kisa kitukufu. Haya ndio yalotuweka hapa jioni hii, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuzungumza inavyotakiwa, na nyie mnaonisikiliza msikilize muelewe inavyotakiwa, kwa sababu shani sio kusema na kusikia. La, kusema tu sio shani na kusikia sio shani. Shani ni kuelewa kile kilichosemwa. Mwenyezi Mungu atupe fahamu inshallah. Safari ya Isra na Mi'raj ndiyo dini. Ndani yake humo kwenye safari hii utaona kuna zaidi ya robo ya dini ya Kiislamu ipo katika Isra wal Mi'raj. Anayetaka kusoma Uislamu aujue, ajue akhlaki njema, ajue uvumilivu unaotakiwa, ajue adabu inotakiwa ya mgeni akiwa na mwenyeji wake, ajue, basi asome kisa hichi. Ni kisa cha mafunzo, na ndiyo maana miaka hii tumeivunja ile barnamij iliyokuwa ikifanywa zamani. Zamani Kisatul Mi'raj husoma watoto wakapewa ile hashiatu dardir, wakasoma kama vile wanafanya mazoezi. Sasa ile sio sawa, kwa sababu kisa hichi ni cha mazingatio, na wanaotakiwa kuzingatia ni watu wazima, sio watoto wadogo. Watu wazima wazingatie, wapate idha wa ibar, wakielewa watawaambia watoto wao. Si kisa cha kuachiwa watoto. Ndugu Waislamu, kisa hichi kina nukta 9. Zimo nikat 9, nukta 9, na kila nukta moja inataka muhadhara wa wiki nzima kuieleza. Yaani kisa cha kueleza miezi ikapita tunaeleza tu, na simjui ni nani aliyetuzuia. Ya ikhwani, man alladhi mana'ana, aliyetuzuia sisi kueleza kisa hichi mwaka mzima ni nani? Kwa nini lazima Rajab tu? Kwa sababu gani? Zamani, na hiyo zamani nimeiwahi na mimi, miaka ya zamani niloiwahi mimi, ilikuwa Waislamu kwenye kila jambo la kheri likitokea, basi panasoma maulidi. Zilikuwa ni maulidi kwenye kila kheri ikitokea. Ikiwa mama atajifungua nyumbani, basi panasoma maulidi. Siku ile mtoto anafanyiwa hakika, anatoka ile siku ya 7 ni maulidi. Zamani nimeikuta mimi wakilima watu wakapata mazao wakavuna, shukurani yao ni maulidi. Ilikuwa kila jambo ni maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na zama hizo mie nimeziwahi, na watu wazima wako hapa mnajua. Maulidi hasa ilikuwa ni mfungo 6 ukifika, ndio kipindi cha ziarati almawalid, mfungo 6. Mambo yamegeuka siku hizi, maulidi za Bwana Mtume sio mfungo 6 tu, maulidi ni mwaka mzima. Siku hizi hakuna siku hata moja isiyokuwa na maulidi. Maulidi tu, si mfungo 6 tena. Ala sabili mithali, juzi ilikuwa ni siku ya Jumapili, juzi bana, leo ni Jumanne. Siku kabla ya Jumapili, Jumamosi, hapa Dar es Salaam kulikuwa na maulidi 9, sehemu tofauti 9, na zote nimealikwa. Wal insanu al-ad la yatajazza, binadamu hawezi kugawika, huwezi kugawika kabisa. Hatuwezi kuwa Nabiullahi kama Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Isa alikuwa anaonekana wakati wake anatoa mawaidha Magomeni, muda huo huo anaonekana anatoa mawaidha Mbagala, muda huo huo, yani kila mahala yupo. Kwa nini Isa? Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala fi haqqi Isa wa ayyadnahu biruhil qudus.
Alipewa nguvu Nabiullahi Isa, na ndo anaitwa Masihu, Almasihu Isa ibn Maryam. Na Masihi asili yake ni Masaha, na Masihi dunia nzima wako wawili tu, Masihi Isa ibn Maryam na Masihi Dajjali atakayekuja mwisho wa ulimwengu huko. Kwa nini Masihi? Masihi ni kiumbe anaweza kutembea ulimwengu mzima kwa muda mdogo, na Nabiullahi Isa alikuwa na hiyo nguvu, anaweza kutembea dunia nzima fi lahdhatin yasira hakadha. Sasa kisa hichi walillahi alhamd kina nukta 9, na kila nukta yataka kwa hakika wiki nzima ielezwe nukta moja tu ya kisa hiki. Siku hizi kwa kuwa maulidi zimekuwa mwaka mzima, Jumapili kulikuwa na maulidi 5, unafahamu? Jana Jumatatu maulidi zilikuwa 8 na zimealikwa. Leo kuna maulidi 3 Mikocheni, kuna maulidi huku Kibada, maulidi kila siku ni maulidi, mpaka imefika mahala watu tena hawatwalii ilmu kabisa, ni maulidi tu kila siku maulidi, hakuna kutwalii. Leo maulidi mkienda na lazima mrudi usiku, maulidi zingine ni mpaka saa 8 usiku. Aya, unatoka Bunju maulidini saa 8 usiku, unakuja zako Magomeni, unafika saa ngapi? Takriban saa 9:30 huko. Taabani hali yako, unasinzia sinzia kidogo, alfajiri imeingia. Muda gani umetwalii ilmu? Tumefika hapo sasa. Na hichi kisa nacho nani katuzuia kukieleza mwaka mzima? Kwa nini isiwe basi hata kama kila mwezi mara moja, tamam, kama kwa mwezi mara mbili, ili Waislamu wajue siri ya kisa hiki. Kina nukta 9, na kwa dakika zilioko za jambo hili hatuwezi kuweza dakika 9, lakini ulama wametuambia rahimahumullah, ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu, ambacho hakipatikani chote hakiachwi chote, ambacho hupati chote uchache wake huuachi. Hebu nikupeni mfano. Maisha yako kwa siku ili yaende vizuri namna ambavyo unaona leo nimeishi sawa, unatakiwa kupata shilingi 10,000 mathalan. 10,000 itakufanya uishi namna ambavyo unaridhia. Kulipokucha asubuhi, umekwenda mbio, umemuomba Allah, umezunguka, umeambulia kupata shilingi 3,000. Kwa sababu riziki mtoaji ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unataka 10, kakupa 3. Wewe unatakiwa uwe na 10,000 ndio uishi ulivyofurahi, lakini umepata 3. Na waulizeni swali, hizi 3 utachukua utawacha? Utasema bwana mimi nataka 10, hii 3 hii bwana nenda nayo. Unachukua unawacha? Unachukua kwa nini na unataka 10? Kwa sababu kisichopatikana chote uchache wake pia hauachwi. Na kwa kuwa hatuwezi kueleza kisa chote hata siku moja, haiwezekani, hatuwezi kuacha uchache wake. Mwenyezi Mungu atubarikie sana. Nukta zake ni 9. Nazitaja tu alafu nichague mahali gani nizungumze nanyi.